Maandamano hayo yaling'oa nanga eneo la Mapembeni kwenye barabara ya Moi Avenue katikati mwa jiji. Ila maji yalizidi unga wakati waandamanaji hao walipofumaniwa na maafisa wa polisi. Wanne kati yao walikamatwa baada ya kile polisi wanasema ni kushiriki maandamano bila kibali. Kamanda wa polisi Nicholas Chelulot akisema ombi lao halikufika kwa wakati ufao.
They were arrested and they are held in Central Police Station, and they will be processed and taken to court.
Baadhi ya waandamanaji hao walikuwa wamebeba mabango yenye maandishi ya kejeli dhidi ya idara ya polisi na hata serikali kwa kutowajibikia kikamilifu mauaji ya Ojwang.
We have security officers that have condoned, barricaded the venue that we were supposed to initiate and begin our peaceful demonstration, calling for justice for the late Albert Ojwang.
Ofisi yetu ya Mombasa itafuatilia hili jambo kuona mbona polisi wamekataa nyinyi msiandamane, ili hali ni haki yenu, na kama wame decline, it should be in written communication that these are the reasons as to why we are not allowing you to go ahead and do the demonstrations.
Wanasema ingawaje Lagat amejiondoa usukani kama naibu inspekta mkuu wa polisi kwa muda, wanataka ajiuzulu, wakishinikiza kukamatwa kwake na kufunguliwa mashtaka kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mwanablogu huyo. Idadi kubwa ya wakazi wa Mombasa walisusia maandamano hayo, maafisa wa polisi wakishika doria kisiwani ili kudhibiti hali. Hali ya usafiri wa umma pamoja na biashara ziliendelea kama kawaida, utulivu ukirejea baada ya polisi kuwatawanya waandamanaji waliofika jijini. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.